Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiwa kwenye sura yetu hii ya 7, leo tunaondokea kwenye aya ya 13. Ni katika kisa cha kuumbwa kwa baba yetu Adam na yaliyojiri wakati huo. Jana tulifikia kwenye aya ya 12. Qala, Allah alisema kumuuliza Ibilisi baada ya kugoma kutekeleza agizo alilopewa. Alimuuliza, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, wewe kipi kilichokuzuia usisujudi wakati nimekuamrisha? Qala, akasema, ana khairun minhu, sikusujudi kwa sababu mimi bora kuliko yeye. Khalaqtani min nari, mimi umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, yeye umemuumba kwa dongo. Tukio hili linaonyesha lilikuwa limechukua muda mrefu, na uthibitisho wa hivyo ni kwamba limesimuliwa kwenye Qur'ani kwenye sura tofauti, na maswali na majibu kwenye suala hili yako mengi. Mara nyingine kaulizwa kama hapa, anasema ana khairan minhu, ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kwenye suratu Israi Allah amemuuliza kwa nini hukusujudi? Na yeye akauliza aasjudu liman khalaqta tina, hivyo mimi ndo nikasujudie kiumbe uliyemuumba kwa dongo. Yani ni lugha ya jeuri, si kwamba hakuelewa swali au kafanya vile kwa bahati mbaya. Ni lugha inayoonyesha ni maamuzi ya maksudi aliyochukua. Kwenye sura ya 15 ile Suratul Hijri kasema, lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, siwezi mimi kusujudia kiumbe uliyemuumba kwa tope zilizovunda. Sasa ni tukio lililochukua muda mrefu na limesimuliwa kwa sura na wasifu tofauti tofauti. Baada ya huo muda, mjadala kuwa mrefu na huyo jamaa na kauli za kishujaa, ndo akahukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufukuzwa katika rehema zake, kamlani. Qala, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahbit minha, basi toka katika eneo hili, shuka, hupaswi kuweko hapa. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, hupaswi wewe kwenye eneo hili wewe kuwa na kibri, hapana kitu kama hicho. Fakhruj innaka minas saghirin, toka kwenye eneo hili, kuanzia sasa wewe ni katika viumbe wadogo sana, heshima yako imeshuka, wewe ni mtu ambaye uko duni kabisa. Tafsiri inasema qala fahbit minha, Allah alimhukumu Iblis kwa kumwambia toka katika hili eneo. Wanawachuoni wa tafsiri wanasema baba yetu Adam aliumbwa mbinguni, na zoezi la kupewa taarifa hizo malaika lilifanyika huko baada ya kuumbwa. Malaika wakaamrishwa wampe heshima, na baada ya zoezi lote kukamilika akatengewa eneo huko akae. Ndio hiyo janna aliyoambiwa, uskun anta wa zawjuka aljanna, wewe na huyo mkeo mtaishi kwenye eneo hili, ardhi hii kubwa ina mahitajio yote, nyumba za kukaa, chakula cha kutosha, maji tele, nguo za kuvaa, hakukuwa na shida.
Kama alivyoambiwa kwenye Suratu Taha, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, utaishi hapa na mkeo hapa, husikii njaa kwa sababu kuna vyakula vya kutosha. Wala ta'ra, wala huendi utupu, mna nguo za kutosha, hutokuwa uriana, utavaa. La tajua fiha, hupatwi na njaa hapa kwa sababu vyakula vipo in plenty. Wala tara, wala hukai utupu kwa sababu kuna nguo za kutosha, utastirika. Wa annaka la tadhmau fiha wala tadha, na hapa upo mahala ambapo hupati kiu wala hamna joto au usumbufu wowote wa maisha, kwa sababu kwenye Suratul Baqara tumeambiwa Allah amemuumba khalifa, na khalifa ni mtu aliyepewa dhamana ya utendaji. Na ili apewe dhamana, mwenye kupewa dhamana kuna facilities lazima aandaliwe. Sisi tunapokea ma expert kutoka nje ya nchi. Akifika hapa anapewa nyumba nzuri ya maana ya kukaa, gari la fahari la kutembelea jipya, facility zote muhimu anapewa ili afanye jukumu lake ambalo ndilo lililomfanya achukuliwe kwao aletwe hapa. Na Allah khalifa wake huyu kampa facility zote za maisha, akamwambia hapa wewe utapata mahala pazuri pa kuishi, chakula chako, nguo zako, maji na mambo mengine yote yapo free of charge, hayana gharama. Akawekwa hapo kwa lengo analolijua mwenyewe aliyemweka. Lakini Iblisi kwa sababu kafanya kosa, agizo la Allah lilikuja kwake. Yaani Allah kasema ihbit min aljanna, shuka hapa katika hii janna. Fama yasihu wala yastaqimu wala yanbaghi an tastakbira an taati, kitu ulichokifanya hapa sio sahihi, anaambiwa Iblisi. La yasihu, si sahihi, wala yastaqimu, wala si uamuzi wa sawasawa, haujanyooka uamuzi wako. Wala yambaghi, na kwa hadhi yako hukupaswa kabisa kufanya kitendo ulichokifanya. Antastakbira, kuonyesha kiburi, an taati, mpaka ninatoa agizo ukakataa kutii agizo langu, hukupaswa kufanya hivyo. Wa amri, natoa amri unakataa kutekeleza amri yangu, hukupaswa kuwa hivyo. Wataskun dara kudsi, unaishi kwenye maeneo yenye utukufu wangu, alafu ninakuamrisha jambo unakataa. Unaulizwa sababu, badala ya kujitetea unatoa kauli za kishujaa. Haya yote ulioonyesha hapa hayakustahiki. Kwa hivyo fakhruj, toka katika hili eneo, yani kafukuzwa kutoka huko aje hapa ardhini. Innaka minasaghirin, wewe ni katika viumbe wadogo sana. Mwenyewe alijikweza akajiona mkubwa, kumbe kaonyeshwa kwamba wewe ni mdogo sana. Innaka minasaghirin, wewe ni katika wadogo mno. Yani innaka minadhalilina alhaqirina, wewe ni katika viumbe dhalili wachovu tu, haqir. Qala Zamakhshari, Zamakhshari amesema wadhalika annahu lamma adhhara alistikbara, alipodhihirisha tabia ya kujikweza, alipoonyesha kiburi, albasahu Allahu dhulla, Allah alimvalisha udhalilifu. Alikuwa anaheshimiwa mpaka na malaika kabla ya tukio hili, kwa sababu alikuwa anaonekana ni mchapa ibada sana, anafanya mambo anayofanya malaika. Lakini baada ya tukio hili hata malaika wakamdharau, sema kitendo alichokifanya hapaswi yoyote kufanya. Allah akamvisha udhalilifu, badala ile hadhi aliyokuwa nayo. Wasaghar, na akamfanya awe mdogo badala ya kuwa alikuwa anaonekana mkubwa mtukufu. Faman tawadhaa lillahi, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, mtu yeyote anayeonyesha unyenyekevu kwa ajili ya Allah, rafaahu Allahu, Allah humnyanyua. Waman takabbara ala Allahi, na anayefanya kibri kwa Allah, wadaahu Allahu, Allah humshusha. We ukiwa na nidhamu, una heshima kwa wengine, mnyenyekevu, mtekelezaji, Allah hukupandisha. Lakini ukaona tabia ya kibri, ubabe, Allah hukushusha. Ndo kanuni yake. Qala, kasema Iblis baada ya kuhukumiwa atoke eneo hilo tukufu, hapaswi kuwekwa huko, ashuke hapa ardhini. Qala, kasema anzirni ila yaumi yubathun. Kwenye aya nyingine zinasimuliwa angalau wanatumia neno la heshima. Qala rabbi, husema ewe Mola wangu, anzirni. Lakini angalia hapa akatumia amri tu, anzirni ila yaumi yubathun, nipe umri mrefu nibakie mpaka siku watakayofufuliwa watu. Kauli ambayo kama alikuwa anaweka ujanja wa kwamba yeye asife, awepo tu maisha duniani hapa na yaendelee aunganishe na maisha ya akhera, asife. Maana siku watu wanafufuliwa hakuna tena kufa. Kwa hiyo kasema anzirni ila yaumi yubathun, nipe muda mpaka siku ya kufufuliwa. Yeye wala hakushtuka wala hakujali kuambiwa umepoteza cheo na hadhi yako, shuka, wewe ni mdogo kuanzia sasa. Wala hakujali, kakubali amuzi hilo, lakini hayuko tayari kutekeleza alichoagizwa. Kumpa heshima Adamu, aonekane Adamu mtukufu kuliko yeye, hili kalikataa. Sasa ana mtego mwenyewe wa kuomba muda mrefu wa kuishi. Qala, kasema anzirni ila yaumi yubathun, nipe muda wa kuishi mrefu mpaka siku ya kufufuliwa watu. Istadraka al-la'in, alifahamu huyu mal'uni. Fatalaba min Allahi al-imhala, kaomba kwa Allah muda, aongezewe muda mrefu wa kuishi, ila yaumi al-ba'thi, mpaka siku ambayo watu watakuwa wanafufuliwa. Liyanjua min almauti, lengo lake alitaka kukwepa kifo, awepo tu yeye maisha yote ya kuwepo kwa ulimwengu mpaka yanakuja yale mabadiliko, awepo tu mpaka Allah analeta vitu vya kudumu, yeye yupo. Wanafufuliwa waliokufa, yeye yupo. Lianna yauma alba'thi, kwa sababu hichi kitu alichoomba siku ya kufufuliwa, la mauta baadahu, baada ya zoezi hilo hakuna mauti tena. Kwa hiyo katega mtego hapo, anahisi kama huyo anayeongea naye anaghafilika, baadhi ya mambo huwa yanampita pembeni. Kwa hiyo akamwambia hivyo, anzirni ila yaumi yubathun, nipe muda wa kuishi mpaka siku ambayo watu wanafufuliwa. Faajabahu Allahu biqaulihi, Allah akamjibu kwa kauli yake, qala innaka minal munzarin, wewe ni katika watakaopewa muda, nakupa muda wa kutosha. Hapa ndo iko hivi, lakini kwenye aya nyingine Allah humalizia kwa kumwambia ila yaumil waqtil ma'lum, innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum, utapewa huo muda mrefu, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa. Utaishi kwa muda mrefu mpaka kwenye siku na wakati maalum, yani lile ambalo litawapata viumbe wote lazima na wewe ulipate. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kwa hiyo hupewi mpaka siku ya watu kufufuliwa, lakini utapewa umri wa kutosha, muda mrefu mpaka kwenye siku na wakati maalum. Qala Ibn Abbas, na amesema Habrul Umma Abdullah ibn Abbas Anzarahu, Allah akampa muda wa kuishi, ila nafkhati alula, mpaka pale litakapopulizwa baragumu la mwanzo, baragumu la fazaa la kuua kila kilicho hai, na yeye atakuwemo katika mkumbo wakati huo. Yani ni katika zile alama kubwa za kiyama. Itapopulizwa baragumu la kwanza, watu watakuwa wako hai, kama ilivyozungumzwa kwenye suratu Yasin, ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhisimuna fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Wanaonywa hawasikii, wanaambiwa wachukue tahadhari hawapendi, wanahamasishwa kufanya kheri kwa usalama wao wenyewe hawaamini. Sasa ma yanzuruna, hakuna wanachokingojea, illa sayhatan wahidatan, wanasubiri ule ukelele mmoja, taakhudhuhum wa hum yakhisimun, utakuja kuwachukua ukelele huo wakiwa wako katika activity zao. Walio sokoni wako sokoni, aliye dukani kwake yuko dukani, wavuvi wako baharini, wengine wako angani. Zama zetu hizi watu wanaruka, wengine wako michezoni, wengine wako kwenye uwanja wa vita. Yani harakati zinaenda za dunia kama kawaida. Kinakuja hicho kiama. Ukipigwa huo ukelele, dunia itakuwa iko kama kawaida, watu wako kwenye movement zao, lakini ukelele huo taakhudhuhum, utawachukua, wahum yakhsimun, wakiwa wako katika shughuli zao. Lakini ukipigwa tu, fala yastati'una tawsiyatan, hatopata mtu wa kutoa wasia, hawatohusiana kwamba ukifanikiwa kufika nyumbani, bwana muagize yule mwanangu mkubwa hivi hivi hivi, mwambie na mke wangu hivi. Hakuna nafasi ya kutoa wasia, wala ila ahlihim yarjiun, wala watu hawatoweza tena kurudi kwa watu wao kwenye familia zao. Huko huko uliko, ukipigwa ukelele huo ndo unamalizikia hapo hapo. Kwa hiyo wakati huo na Ibilisi ndo atakufa. Ibn Abbas anasema andharahu Allahu, Allah amempa muda mrefu wa kuishi, ila nafkhati alula, mpaka litakapopulizwa baragumu la mwanzo, haithu yamutu alkhalqu kulluhum, kwa ukelele huo viumbe wote watakufa na yeye atakuwemo. Wa kana talaba linzari ila nafkhati athaniyati, yeye alitaka apewe muda mpaka lipulizwe lile baragumu la pili la kufufuliwa watu, ili wakati huo kufa hakuna tena. Haithu yaqumu nasu lirabbil alamin, likipigwa lile la pili watu ndo wanafufuliwa, wanaamka, wanasimamishwa kwa ajili ya kukabiliana na hukumu zao mbele ya Mola wa ulimwengu. Fa aba Allahu dhalika alayhi, hili Allah akamkatalia la kuwa asife, hili Allah akamkatalia akamwambia innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum. Wa yuayiduhu al-ayati al-ukhra, hichi tunapata maana yake ya kutusaidia kwenye aya nyingine. Qala fa innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum, Allah alimwambia umejibiwa ombi lako, muda mwingi utapewa, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa. Unapewa muda mpaka siku na wakati maalumu, ukamaanishwa ndo huo wa baragumu la kwanza ambalo litafisha kila kilicho hai. Pana sababu zinasemwa za kupewa muda mrefu kiasi hicho. Huo muda labda wanapewa malaika ndo wanaishi mpaka dunia itakapomalizika, lakini binadamu na majini hawana muda kama huo, ila yeye kapewa. Baadhi ya wanawachuoni wanasema alipoambiwa fakhruj innaka minas saghirin, toka katika eneo hili, wewe ni katika viumbe wadogo dhalili, alifungua madai Ibilisi. Anajua kashalaaniwa, anajua matokeo yake kwenye ulimwengu ujao atakwenda kwenye adhabu, lakini kutekeleza alichoagizwa pia hayuko tayari. Kakomaa kiume, sema lolote utakalonihukumu sawa, lakini hichi ulichoniamrisha sitekelezi. Ndo aina ya kiumbe huyo Ibilisi. Sasa alilai nini? Alisema kumwambia Allah, Allahumma innaka almaliku alladhi la yajuru, Mwenyezi Mungu wewe ni mfalme ambaye huna rekodi ya dhulma, hudhulumu, ni mtenda haki mwadilifu. Na sasa kwa kilichojiri hichi ndo ushanihukumu hivi mie kupotea, kuangamia. Afa amali batilun, unamaanisha amali zangu zote nilizofanya tangu kupata uhai wangu mpaka hii leo ndo unazibatilisha kwa hichi kitendo kimoja? Umeniagiza agizo sikulikubali. Ina maana kunilaani kwako kumefuta yote niliyofanya kwa ajili yako, unanidhulumu na wewe huna rekodi ya dhulma. Allah akamwambia, la, sijabatilisha amali zako, na ni kweli mie sio dhalimu, lakini kwa maamuzi uliochukua na mimi hii ndo hatua mbadala niliyochukua. Hatua inayokabiliana na maamuzi yako ni hii. Lakini ili ulipike amali zako ulizozifanya kunifanyia mimi, salni ma shi'ta min umuri dunia u'tika jazaan lima sana'ta li. Una fursa sasa hivi, niombe chochote unachotaka katika mambo ya dunia huko unakokwenda kuishi, nitakupa, ili iwe ndo malipo yako ya ibada zote ulizonifanyia. Niombe mambo ya duniani huko, lakini akhera huna kitu. Baada ya kupewa hiyo fursa, la kwanza aliloomba likawa ndo hili, fa anzirni ila yaumi yub'athun, naomba unipe muda mrefu wa kuishi mpaka siku ya kufufuliwa viumbe wako hawa. Akapewa umri mrefu wa kuishi. Kaomba na mengine mengi, naomba mimi niwaone waja wako hawa, lakini wao wasinione. Mpaka leo majini hatuwaoni kwa umbo lao, lakini wao wanatuona. Kaomba jengine, naomba huyu Adamu uliyemtukuza akizaa mtoto mmoja, mimi nipate wawili. Anatafuta namba, nguvu kazi. Akaambiwa na hilo umepata. Huko duniani wewe utazaa sana, idadi yako ya watoto wako itakuwa kubwa kuliko watoto wake Adam. Kapewa. Kwa hiyo majini ni wengi kuliko sisi. Sema tu falillahi alhamdu wal minna, hata wao pia wanatofautiana. Wako wengine wanamuogopa Allah kweli kweli na wanaogopa moto, wema waumini wacha Mungu, lakini wengine wanamfuata baba yao, kama ilivyo kwa upande wa Adam. Wako wengine ni wema, wanafata asili ya baba yao, wema waaminifu, wanamcha Mungu, lakini wengine wanamfuata shaitani. Majini wamesema wenyewe, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, katika sisi wako wema bwana, wengine tunaogopa adhabu. Kwa hiyo hawako sawa, hawako tayari kumfata baba yao. Lakini watoto wa Adamu wako ambao wako tayari kutokumfata baba yao, wanamfata shaitani. Kwa hiyo binadamu tuko wazuri na wabaya, na majini wako wazuri na wabaya. Kwa hiyo hili kaomba pia yeye awe na kizazi kingi kuliko Adamu, akaambiwa na hilo umepata. Jengine kaomba, naomba unipe uwezo wa kuwakalia mbele yao, nyuma yao, kulia, kushoto, niwe na pawa ya kuwashawishi katika namna ambayo sitokuwa naonana nao, sitotumia kwao nguvu. Kapewa. Kwa hiyo akaambiwa la mwisho alilopewa la nyongeza, nimejalia nyoyo zao iwe ndo kituo chako cha kazi, ingia mpaka kwenye nyoyo zao.
Kama kwenye masala ya simu kuna switch exchange, basi yeye ndo kakaa hapo. Moyo ndo chombo muhimu kwa binadamu kinachopanga, kutoa maamuzi, kinazingatia mambo. Sasa yeye anaweza akachomoa hapa, akachomeka huku, akachomea huku, akachomeka huku, akakupa usome sivyo. Lile la kheri ukaliona wewe shari, ukalichukia, ukaliachilia mbali, na lile la shari wewe ndo ukaliona kheri, ukalipenda, ukaishi nalo. Ni ushawishi wa sheitani ambaye hajafanya mkutano wa hadhara akatuita akatuhutubia, wala hampigi mtu fimbo akikataa kumkubalia maagizo yake. Hana gereza, hana jeshi ambalo linatumia nguvu kuwalazimisha binadamu wafanye anavyotaka, lakini ana ushawishi wa siri, anadili na sehemu nyeti sana kwenye akili ya mtu, moyo wa mtu, akapanga na kupangua matokeo. Zuri akakuonyesha wewe baya, ukalichukia na ukawa huna wasiwasi kuachana nalo kabisa, na baya akakupambia ukalipenda, ikawa kuliacha huwezi. Uwezo huo kapewa. Anafanya hayo ili iwe ndo keshajilipa ibada zake zote alizoziabudu kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikma ya kuomba kwake muda, ana lengo la kuja kusema hawa uliowaonyesha kuwa watukufu kuliko mimi, mimi nitakuthibitishia hawa hawana utukufu. Kama mimi umenihukumia niwe ni kiumbe wa motoni, hawa nitaenda nao kwa wingi tu. La attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, na kuthibitishia Allah, nitakwenda kujichukulia kwenye waja wako hawa uliowatukuza fungu kubwa la kutosheleza. Nitajifurahisha kwa kuwazoa kwa wingi, niende nao huko ulikonihukumu kwenda. Lakini kwanza kaomba, qala anzirni ila yaumi yub'athun, kasema Iblisi, Mola wangu nipe muda wa kuishi mrefu mpaka siku ya kufufuliwa. Qala, Allah akamwambia, innaka minal munzarin, hakika wewe ni katika watakaopewa muda, utaishi sana. Lengo lake likawa ndo hilo. Qala, akasema Iblisi baada ya kupewa muda, fabima aghwaytani. Na anajua Allah akishatoa ahadi haendi kinyume, hawezi kusema kama una lengo hilo nafuta maamuzi yangu. Kajiridhisha, hapa nimeshapewa nyenzo za kutosha za kuwashughulikia hawa waliotukuzwa kuliko mimi. Akamwahidi Allah ahadi hizi, fabima aghwaytani, kwa sababu mimi umenihukumu kupotea, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, ninaenda kuwakalizia waja wako hawa kwenye hiyo njia yako iliyonyooka. Wakiifata hiyo njia watanikuta mimi niko hapo, nitawapoteza tu, hawawezi kufika kwenye mafanikio. Siwezi kuwaruhusu wathibitishe kuwa wao watukufu kuliko mimi. Nitakwenda kuwakalia kwenye njia yako iliyonyooka. Fabisababi ighwaika wa idlalika li, kwa sababu ya maamuzi yako ya kunipoteza mimi, kunihukumu upotevu, basi nitakachokifanya, la aqudanna li adama wa dhurriyatihi ala tariqi alhaqi wa sabili najati, ninakwenda kuwakalizia Adamu mwenyewe na watoto wake kwenye hiyo njia yako ya haki, sitowaruhusu, na kwenye hiyo dini yako ya sawasawa sitowakubalia. Almusili ila aljannati, itakayowafanikisha hawa kwenda peponi. Hawa kama mimi naenda motoni, naenda nao. Utajua kwamba hawa si watukufu kuliko mimi, si waruhusu waende wakafanya unayoyataka, waende peponi. Mie ushanihukumu niende motoni, nitaendaje motoni mimi peke yangu, hawa waende peponi? Nitakuthibitishia haitokei hiyo kitu. Kama yaqudu alqutaa lisabila, kama wanavyokaa wale majambazi Wanaopora misafara ya wasafiri wenye biashara zao na mali zao njiani. Na mimi ushawaelekeza waja wako hawa njia ya sawasawa, naenda kukaa hapo njiani, hapo kwenye njia iliyonyooka, nitawapoteza tu, hawawezi kwenda peponi, mimi nikaenda motoni, sikubali. Thumma, kesha nikishakaa kwenye hiyo njia, la atiyannahum min baini aidihim, sio kwamba ndo nimekaa tu alafu wakwepe wakazunguke wapite kwingine, hakuna, naenda kuwazunguka. La atiyannahum min baini aidihim, nitakwenda kuwakalia mbele yao. Wanatoka wanakotoka, wanaelekea kwenye radhi zako ili waende peponi. Huku mbele wanakoenda watanikuta mimi nipo, nitawashughulikia. Wa min khalfihim, wakiona mbele nimewakwaza, ikiwajia fikra warudi nyuma wakaanze tena, wakigeuka nyuma watanikuta na mimi nipo. Yani anakwenda kuweka uzio kokote utakakoelekea wewe kutafuta radhi ya Mola wako uende peponi, unamkuta yeye yupo anakuzuia usifanikiwe kwenda katika hiyo pepo. Kwa hiyo min khalfihim, nitaenda kuwakalia na nyuma yao pia. Wa an aimanihim, nitawakalia na upande wao wa kulia. Wa an shamailihim, na nitawakalia kwenye pande zao za kushoto. Kwa hiyo mbele yupo, nyuma yupo, kulia yupo, kushoto yupo, na yupo kwa lengo maalum. Kachukua tenda na anawajibika kwenye tenda yake hiyo. Yani ati ibadaka, mimi nitawaendea waja wako hawa watoto wa Adam, Adam mwenyewe na kizazi chake. Min kulli jihatin, nitawakalia kila upande. Mina jihati al-arba'i, katika pande nne, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Wataka kuelekea watanikuta mie nipo. Liasuddahum an dinika, lengo la kuwazingira hivyo ni wazuie tu wasiishi kwa mujibu wa mpango wako wa maisha. Utakavyowapangia wewe hawafati hawa. Si unaona mimi nilichokifanya hapa, nitakwenda kuapply kwao pia. We utawapangia hawatekelezi, utawasifia, mimi nitawafanya wachukie hicho unachokisifia. Utawatishia, mimi nitawafanya wapende hicho unachowatishia. Yani nitawazuia tu wasifanikiwe. Qala Tabari, mwanawachuoni Tabari amesema, maanahu, maana yake maneno haya, anasema Iblis lain, la atiyannahum min jamii wujuhi alhaqi wal batil, nitawaendea waja wako hawa kwenye njia zote, pande zote za haki na za batili. Nitadili nao kwenye kila jambo. Wakishika la haki, mimi ninaligeuza walione katika muonekano hasi, nalipeleka kwenye reverse order. Wakiliendea jambo la batil, mimi huko ndo ninawalinda, nawahamasisha, naambia hapa mmepatia, endeleeni tu, mko vizuri. Fa asuddahum anil haqi, wakienda kwenye haki mimi ninawazuia wasifanikiwe kushikamana na haki. Wa uhassina lahumul batil, lakini kwenye batili nitawapambia waione nzuri. Mwenye batili yake mpaka anakufa na batili yake. Kama muuaji ataishi muuaji, na anajipongeza kwamba kaua sana, mpaka na yeye mauti anamkuta anakufa hivyo. Anakuja kurealize dakika za mwisho, la, kumbe nimekosea, nimeharibu, wakati ambapo muda wa kufanya masawazisho hana tena. Ibilisi ndo anafanya hivi. Utahimizwa, utasomeshwa jambo hili lina fadhila, hili muhimu, ukishikamana na amali hii we utapata hichi na hichi na hichi. Lakini na yeye yupo anasema wapi, hushiki hicho, utakiacha hapo hapo hicho, utanijua mie nani, utajua hujui, kwa sababu kakaa mbele nyuma, kulia kushoto. Ukienda kwenye ndilo anakuzuia, anakuambia hilo silo, mpaka na wewe mwenyewe utaridhika, utaliacha, useme kweli silo. Na kwenye silo yeye ndo atakuthibitisha, kwambia shikilia hapo hapo, hapo umepatia, mpaka mauti yanakukuta unaondoka vibaya.
Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas naye amesema wala yastatiu an yati min fawqihim. Kataja Ibilisi pande nne: mbele, nyuma, kulia, kushoto. Lakini Ibn Abbas anasema Ibilisi hana uwezo wa kuwaendea watu kwa juu. Hasa kama kaweka uzio, wengine wana uwezo wa kuuchupa uzio. Sasa juu hakuna kinga, hakukutaja, hakuwezi. Kwa hiyo baina ya kiumbe na Mola wake hapo hakuna obstruction yoyote, na hana uwezo huo Ibilisi. Lakini we ukiwa mpumbavu kwenye hizi pande nne, anakumiliki na atakumudu. Ukishindwa kuangalia juu, juu kuna tobo hapo haliwezi kuliziba. Umefahamiana eh? Na ndo tukaambiwa sana, hata Allah akahimiza mpaka kwenye sura hii huku mbele tutakuta Allah amesema wadhkur rabbaka tadarruan wa khufyatan, mkumbuke Mola wako kila wakati, asije akatoka moyoni, kwa unyenyekevu na mazingatio. Na si lazima upaze sauti useme kwa zogo, taratibu we unamtaja Mola wako kwa majina yake mazuri, bilghudui wal asali, all day long, kutwa nzima unaishi unafanya yako, lakini usighafilike kumkumbuka Allah. Jua ananiona, niko pamoja naye, kuna anayoyapenda kwangu nitafanya aridhike, kuna asiyoyapenda nitajitahidi niyawache. Usisahau, usighafilike kumkumbuka Allah. Wala takum minal ghafilin, jitahidi usiwe katika wanaoghafilika. Make mtu akimkumbuka Mola wake, huyo sheitani ambaye moyo wako kaufanya ni maskani, anashindwa kufanya kazi, huo moyo ukawa umeshughulika na kumkumbuka Allah. Ule muda ambao unaghafilika, una mambo mengine, Allah hayupo, humfikiri, moyo wako unakuwa mtupu, mwepesi, anaumudu na anaweza kuweka kinga, usirudi tena kwa wakati huu wa karibu kumkumbuka Allah. Tumepewa swala tano angalau, basi ukisikia adhana unakuja hapa, ule muda wa swala acha mambo yote, uconcentrate na kuongea we na Mola wako. Pale unachukua maagizo, unatoa ahadi, unafanya kila kitu kwenye sala. Ukiondoka kama uliyahifadhi, yanakusaidia mpaka ije swala nyingine. Ukighafilika na kumjua Allah, moyo huo unakuwa ni mwepesi, ni milki yake shaitani, atakufanya anavyotaka. Kwa hiyo anasema Ibn Abbasi, wala yastatiu an yatia min fawqihim, hana uwezo shaitani wa kuwazingia watu juu yao, upande wa juu, lialla yahula baina alabdi wa baina rahmatillahi taala, ili afanye ujanja wa kuzuia baina ya mja na rehema ya Mola wake. Uwezo huo hana, hawezi kukukwaza wewe usiwe na muamala mzuri na muumba wako. Tumesoma vizuri tuliposoma Suratul Fatiha, tukaanza na audhu, tukaja na bismillahi, kwamba hizo ni nyenzo muhimu mtu asighafilike nazo, istiadha na basmala, kwamba unapotaka kufanya mambo yako yabaki, athari ya kazi yako iwe positive, umkumbuke Allah na uombe msaada wake. Ni peke yake Allah ndo anayemuweza Ibilisi. Ukisahau ukajifanya uko mbali na Allah, lolote hata la kheri ukilifanya analiharibu Ibilisi bila mwenyewe kujua. Kwa hiyo upande wa juu uko wazi, hana uwezo wa kufanya Ibilisi any kind of intervention, intervening, hawezi. Wewe na Mola wako ukitaka kuwa na mahusiano mazuri, yapo tu, Ibilisi hawezi kukuchafulia. Ukighafilika kuwa na mahusiano wewe na Mola wako, wewe na Ibilisi mko karibu. Allah pia ametuambia kwenye Suratu Zumar, sio Zumar, Suratu Saba, waman yashu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Mtu yeyote ambaye anasahau, anaghafilika, anapotezea kuwa karibu na Mola wake, kumkumbuka Mola wake, muda atakaoghafilika kumkumbuka Mola wake, tunamfungamanisha na shaitani. Huko upande wa Rahmani utakuwa uko upande wa shaitani. Fahuwa lahu qarin, Kwa hiyo sheitani ndo atakayekuwa mwenza wake, mshauri wake, mpangaji wake, wakili wake. Ukitoka kwenye mahusiano na Allah na mawasiliano na Allah, utakuwa na mawasiliano na mahusiano na shaitani. Lazima ni moja, upande mmoja utakuwa umemili zaidi, lakini baina yako na Mola wako hakuna kizuizi, na upande huo shaitani hana nguvu hata kidogo. Ukitaka salama yako, basi shaitani hakuwezi. We ungana na Mola wako tu, kuwa karibu naye, umtake msaada, maana Allah ndiye mustaanu, ndo anayetakwa msaada. Ukipata msaada wa Allah, hakuna mwingine yeyote ambaye anaweza akakuharibia. Thumma, bado ahadi ya shaitani anasema, la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, nitawakalia mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao. Thumma la tajidu aktharahum shakirin, hutowakuta wengi wenye kukushukuru. Hicho nitakachokwenda kukifanya dhidi ya hawa uliowatukuza, wengi hutowakuta wenye kukushukuru, hawatokutambua hawa. Kwenye Suratu Isra amesema aasjudu liman khalaqta tina, hivyo mimi ndo nikasujudie kiumbe ulichokiumba kwa dongo. Araaitaka hadha alladhi karramta alayya, anasema kumwambia Allah Iblisi, unajiona umefanya maamuzi ya busara sana, ndo umefanya sawa kwa huyu uliyemtukuza kuliko mimi. La in akhartani ila yaumi alqiyama, kule katamka pia wazi, kama utanipa muda mpaka siku ya kiyama, ndio hiyo siku ya kufufuliwa watu. La ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitaenda kuwafitini kuwapoteza kizazi cha Adam, labda wachache utakaowalinda mwenyewe ndo watanishinda. Hiyo ni tenda kachukua na anaifanyia kazi. Ana dhamana ya kwamba atamudu kuwapoteza wengi, wengi atawapoteza. Thumma la tajidu aktharahum shakirin, au wala tajidu aktharahum shakirin, wala hutowakuta katika binadamu wengi wao wakawa wanakushukuru kwa kazi nitakayoifanya. Hawa uliowatukuza kuliko mimi hawatakushukuru hawa. Yani la tajidu aktharahum mu'minina mutiina shakirina lini'amika, nitakwenda kuifanya kazi kuwashughulikia hawa, hutowakuta wengi wakakuamini wewe, hawatokuamini, na hutowakuta wenye kukutii ukitoa maagizo yako. We utawaagiza watagoma, kama hivi nilivyogoma mimi, na wao watagoma, hawatotekeleza hawa. Msiibe, wataiba. Musizini, watazini. Musidhulumu, watadhulumu. Yani utakachowakataza mimi ndo nitawaamrisha wafanye, na utakachowaamrisha mimi nitawaambia hakifai, acheni, wataacha. Kwa hiyo la tajidu aktharahum mu'minin, hutowakuta wengi wao wakiwa wanaamini, muti'in, wanatii, shakirin, wanashukuru. Wengi wao hutowakuta katika upande chanya, utawakuta kwenye upande hasi. Qala, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, karudia baada ile ya kwanza, fakhruj minha, na hapa akaambia qala khruj, tokelea mbali hapa, toka toka toka. Fakhruj minha madhuman madhura, toka katika hili eneo, thamani yako imeisha, wewe ni mtu uliyepoteza thamani. Halafu huna rafiki, huna sapota, huna wa kukuunga mkono, madhuran, umefukuzika kwenye kila kheri. We toka, kafanya ucho unachoamua kwenda kufanya. Ukhruj min aljanna, toka kwenye hili eneo tukufu la janna. Madhmuman, wewe si mtu, si kiumbe wa kheri, unalaumika, umekosea.
Muaiban, muiban, we ni mtu mwenye aibu, umeshachafuliwa jina, una kasoro. Matrudan, umefukuzika, hakuna mtu atakayekukumbatia kwa mapenzi kama ule muonekano wa kwanza ulioonekana mtiifu, mfanya ibada. Sasa hivi umepoteza kila kitu. Matrudan min rahmati, umefukuzwa upande wa rehema zangu, sina mapenzi na wewe. Waswahili husema nakukataa. Umefahamiana eh? Nakutakataa na kuchukia, tokelea mbali. Na halafu Allah akampa na yeye Ibilisi ahadi. Pamoja na hayo aliyomwahidi, hajavunja ahadi yake Allah, lakini kamwahidi ahadi nyingine, akamwambia laman tabi'aka minhum, wallahi. Hiyo lamu hapo ni lamu alqasam litaakidi alkalam. Kwenye man kumeanza na lamu, laman tabi'aka minhum, wallahi atakayekwenda kukufuata wewe katika watoto wa Adam, la amla anna jahannama minkum ajma'in, ninaahidi nyote nitawajaza kwenye moto wa jahannam, wewe na watakao kufuata wote mtaenda motoni, sina hasara. Kule kwenye suratu Isra akamwambia fastafziz man istata'ta minhum, kajitahidi kuwashawishi utakaowaweza katika hawa. Ruksa, si ndo kaomba iwe ndo malipo yake? Kawashawishi, kawakufurishe, watoe kwenye taa yangu utakaowaweza, man istata'ta minhum, wale utakaowaweza kafanye hiyo kazi. Waajlib alaihim bikhailika wa rajlika, jipange na vikosi vyako vya wapanda farasi na waendao kwa miguu. Washarikuhum fil amwali wal auladi, kawashawishi sana kwenye mapenzi ya kupenda mali na watoto. Hivyo vitu vinachukua time ya mtu mpaka moyoni muda wa kumkumbuka Mola wake hana. Moyo umezingatia mali, vipi inaongezeka, nitapataje nyingine, ninachuma vipi, na watoto wake mwenyewe anaowaandaa waje warithi kazi zake mbalimbali. Na kampuni yangu nataka mimi kwenye familia yangu nitoe injinia, nitoe muhasibu, nitoe mwanasheria, nitoe hivi. Mtu kashughulika na dunia yake tu. Mtoto hasomeshwi dini, anasomeshwa dunia. Shetani amewapambia yote watu hayo. Kwa hiyo kaambiwa kawapambie unaowaweza, unavyoweza, natumia vikosi vyako vya kijeshi vya wapanda farasi na waendao kwa miguu. Waiduhum, alafu nenda kawaahidi tu mambo mbalimbali, wape matumaini tu na kuruhusu kafanya hivi. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, shaitani hakuna analoahidi watu isipokuwa ni la uongo, udanganyifu tu. Ana ahadi nyingi, lakini kila ahadi ambayo humtilia mtu shaitani moyoni mwake, ahadi ya shaitani mara nyingi inakuwa ni ya uongo, hakuahidi jambo la kweli. Alamu, lamu hiyo hapo, laman tabi'aka minhum mawti'atun lilqasami, liko mahala pa kiapo. Yani hilo neno Allah analizungumza kwa mkazo, kwa msisitizo. Yani laman ata'aka, wallahi atakayekutii wewe. Mimi natoa maagizo yangu, nitapenda viumbe wangu wanitii, wayatekeleze. Na wewe utakwenda kutoa maagizo yako, utapenda viumbe wangu waniasi, wakatae. Lakini ninakuwapia wallahi, watakao kutii wewe baada ya kukataa kunitii mimi, minal insi wal jinni, katika binadamu watoto wa Adam na majini watoto wako wewe, watakao kufuata wewe, la amla anna jahannama min atba'i alghawina ajma'in, ninaahidi na mimi ninaujaza moto wa jahannam kwa wale watakaowasikiliza wapotoshaji kama wewe, wote nitawatia nao motoni. Kwa hiyo wewe na watakao kufuata katika binadamu na majini mtakuwa ni viumbe makazi yenu motoni. Wa huwa waidun bil adhabi, na hii ni ahadi ya Allah ya kuishia kwenye adhabu. Likulli man inqada lishaitani, kwa kila mtu ambaye kwenye maisha yake ya dunia anafuata huo ushawishi na rai ya shaitani. Wewe ukimfuata shetani unaenda motoni.
Na siku ya Kiyama Allah atakuja kukuuliza, alam ahadi ilaikum ya bani Adam, nye binadamu si nilikuagizeni? Hamkusikia maagizo yangu tangu duniani? Allah taabudu shaitana, nilikwambieni msimuabudu shaitani, musimsikilize shaitani. Innahu lakum aduwwun mubinun, huyu shaitani kwenu ni adui wa wazi. Lazima muwe na uwezo wa kupima hili si la Allah, hili la shaitani, mumkatae. Si nilikwambieni? Wa ani'buduni, nikakwambieni muniabudie mimi, la kwangu ndo mlisikilize. Hadha siratun mustaqim, maisha yenu ya duniani kunifuata mimi, kuniabudu mimi, hii ndo njia iliyonyoka. Mimi ndo nilotoa ibada na nimekuwekeni siku ya malipo. Mnafanya ibada, kuna siku ninawalipa. Siku ya malipo ndo leo. Si nilikwambieni nyinyi msimfuate shaitani kwa sababu ni adui yenu? Mmeona sasa. Wa ani'buduni, nikakwambieni muniabudie mimi. Hadha siratun mustaqim, hili zoezi la kuniabudu mimi ndo njia iliyonyoka. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, nimekusomeeni, nimekupeni taarifa. Huyu sheitani amewapoteza katika nyinyi binadamu generations nyingi huko nyuma, vizazi na vizazi kawapoteza. Taarifa nilikuwa ninakuleteeni. Sisi tunaambiwa hapa walikufuru watu wa Adi, watu wa Nuhu, wanani wanani, wameangamizwa. Kila mkisomewa hizi taarifa zinaingia kulia, zinatokea kushoto. Afalam takunu taqilun, nyie mlikuwa hamna akili au mlikuwa mnafikiria hizi taarifa feki za kutungwa? Hadhihi jahannam. Sasa wewe na watakao kufuata nitakuja kukuambieni hivi, hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, jahannamu niliyoahidi mkinikosea ndo hii. Islauha alyawma bima kuntum takfurun, leo mnaingia kwenye jahannam kwa sababu ya kunikufuru kwenu. Hii ndo habari. Kwa hiyo amezungumza Allah kwa msisitizo, laman tabi'aka minhum, wallahi watakao kufuata wewe katika vizazi vya Adam na vizazi vyako vya kijini, la amla anna jahannama minkum ajma'in, nitajaza moto wa jahannam kutokana na waasi kama nyinyi nyote. Jahannam ndo itakuwa makazi yenu. Kwa hiyo hiyo lamu ni lamu ya kuwa pia kwamba wafuasi wa shaitani katika binadamu na majini wataishia motoni. Wa huwa waidun bil adhabi, hii ni ahadi ya Allah na makamio yake kuwa ataadhibu likulli man inqada lishaitani wa taraka amra rahmani, kila aliyemfuata shaitani na akaacha amri za Rahmani, matokeo yake ni kuishia motoni. Hiyo ilikuwa ni conversation baina ya Iblis na Mola wake. Imeishia hapo. Baada ya haya maamuzi yake kwa shaitani, Allah akaelekea kwa Adam, akamwambia, waya Adam, haya na wewe Adam, mechi umeiona hii hadharani, mbele ya hadhara ya watu ya viumbe, mbele ya malaika wote. Adam ndo mpya kaumbwa hapo, yamejiri haya anaona. Akaambiwa, ya Adam, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, wewe na huyu mkeo ishini kwenye hili eneo la janna. Kuna ikhtilafu ya wanawachuoni, wengine wasema ndo janna hiyo ambayo wataingia watu baada ya hisabu na malipo. Wengine wanasema hapana, janna hiyo hajaingia yoyote na hataingia yoyote mpaka baada ya hisabu na malipo. Kwa hiyo hii janna aliyowekwa Adamu ni eneo maalum, baada ya kuumbwa ndo akaambiwa akae hapo mbinguni huko. Na huyu Ibilisi naye baada ya zoezi hili, mnakasha wote huo, akawa ni mwenye kuishi hapo. Kwa hiyo Adam akawekwa kwenye eneo na huyu mpinzani wake pamoja. Akaambiwa Adam, wa ya Adam, haya na wewe Adam, uskun anta wa zawjuka, ishi wewe na huyu mkeo, aljannata, kwenye eneo la shamba hili, ardhi kubwa pana, ina kila aina ya neema. Yani maana yake, waqulna Tukasema sasa, baada ya kumaliza mazungumzo na Ibilisi, Allah akaongea na Adam. Ya Adam, ewe Adam, uskun ma'a zawjika, ishi pamoja na mkeo Hawa aljanna, kwenye janna, ardhi kubwa ya kutosha, ina facility zote za maisha. Akaambiwa ishi hapa. Baada an uhbita minha Iblis, baada ya Ibilisi kupewa amri, ihbit minha, hapa we toka hapa kufai. Wa ukhrija wa turida, katolewa Ibilisi kwenye eneo hilo na akafukuzwa, akaambiwa Adam aishi hapo. Na katika kuishi kwenu hapa, fakula min haithu shi'tuma, hapa kuna plenty of food, kuna chakula cha kutosha. Kwa hiyo hamna shida ya kukusababisheni kuishi kwa na njaa. Fakula, kuleni, we na mkeo, mtu mbili tu, jishamba kubwa, watakaje na njaa? Bwana, fakula, kuleni, min haithu shi'tuma, mupendavyo, mnachokipenda, mna vyakula vya kutosha humu ndani, vya nafaka, matunda, nini nini, vya mizizi, kuleni mpendavyo. Kula min thimariha, kuleni wawili nyinyi katika matunda yanayozalishwa kwenye miti ya shamba hili. Min ayi makanin shi'tuma, popote mtakapopenda, tembeeni mpendavyo, kuleni mtakachokipenda. Lakini kuna restriction moja, wala taqraba hadhihi shajarata, wakaonyeshwa aina moja ya mti. Popote katika maeneo haya kuleni mtakachokuta, mtakachopenda kula. Lakini mnaona aina hii ya mti, matunda yake yanavutia kwa muonekano. Mti wa aina hii matunda yake msile. Na kuonyesha msisitizo wa kukatazwa kutumia tunda la hilo mti, Allah akatumia ile lugha kubwa, akaambia wala taqraba hadhihi shajara, chonde chonde mti wa aina hii msiukaribie, upitieni mbali. Bimaana ni tahadhari, kama tulivyoambiwa wala taqrabu zina, msiikaribie zina. Hakusema msizini tu kwamba kakataza kile kitendo chenyewe, vishawishi vyote ambavyo mkivianza vikikupelekeeni huko vinaingia kwenye uharamu. Kwa hiyo vishawishi vyote nyinyi vikikupelekeeni mpaka mkala tunda la mti huu, mumepigwa marufuku, msije mkapenda kabisa matunda haya kutumia kama chakula. Wamekatazwa kula, lakini lugha msiukaribie, upitieni mbali, uoneni hivyo hivyo mti huo. Wakaambiwa wala taqraba hadhihi shajarata, msiukaribie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mkifanya hivyo mtakuwa mmedhulumu nafsi zenu wenyewe. We na mkeo mtaingia mashakani, mtajidhulumu. Kuleni vyote vinavyopatikana ila mti huu tu marufuku kula. Abaha lahuma, Allah amewahalalishia mtu na mkewe al-akla min jamii thimariha, kula matunda yote yanayopatikana kwenye shamba hilo, illa shajaratan wahidatan, isipokuwa mti mmoja tu, ayanaha lahuma, ameuainisha mti huu. Popote mtakapoukuta mti huu tahadharini nao. Wanahahuma, Allah amewakataza mtu na mkewe anil akli minha, kula matunda yanayozaliwa na mti huo. Ibtilaan wa mtihanan, kukatazwa huko kulikuwa ni mtihani kwao, ni jaribio, ni test. Unaweza ukapewa wewe amri, fanya jambo fulani, jambo lenyewe ukaliona gumu, sema kwa nini akaniamrisha amri hii? Au ukakatazwa jambo unalipenda na wanafanya watu wengi, wewe ukaambiwa hili usije ukafanya, unajaribiwa. Kama muungwana na unamheshimu na unamuogopa aliyekukataza, wewe kubaliana tu na katazo, utaishi vizuri, utakuwa mwenye amani. Lakini ukisema ujaribu, utafute sababu, kwa nini, nitaondoaje hiyo kikwazo, Hapa unatafuta matatizo. Kwa hiyo walikatazwa matumizi ya matunda ya mti mmoja. Kwao wao ilikuwa ni mtihani. Fa inda dhalika, kwa sababu ya maelekezo waliopewa Adam na mkewe, fa inda dhalika, baada ya kuthibitishiwa neema hizo, humu kuleni, kama ilivyo kwenye sura Taha, uskun anta wa zawjuka aljanna inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tathma'u fiha wala tadha. Humu hutokaa na njaa, mna vyakula vya kutosha, hutokaa utupu, mna nguo za kutosha, hutokaa na kiu, mna maji tele humu ya kunywa na vinywaji vingine, wala husumbuki kwa sababu vitu vya humu ni free of charge. Hujaambiwa chukua jembe ulime, hujaambiwa upalilie shamba hili, hujaambiwa utafute pesa ununue. Yani wewe humu unaishi. Ndo khalifa huyo kapewa nyenzo kwa sababu ya neema walizoishi nazo watu wawili. Hasadahuma shaitanu, shaitani akaanza hasadi yake, akawahusudi. Yesi katolewa eneo hilo, kaambiwa toka hapa, wakawekwa wale ambao ndo mahasimu zake, akawahusudi. Wasaa fil waswasati almukarrari, akaanza pale tenda yake ile, akawashughulisha wale viumbe wawili kwenye nafsi zao. Wasiwasi wa shaitani ni ule ushawishi anaokupa moyoni, kawashawishi kawashawishi. Wal khadia, akawafanyia na hadaa na mbinu mbalimbali. Fawaswasa lahuma shaitanu, shaitani alipoona viumbe hawa wameneemeshwa, wamewekwa makazi ya fahari, hawana shida ya maisha, akaanza kula nao sahani moja kama wanavyosema Waswahili. Akawashawishi wafanye kosa, kile walichoambiwa wasikaribie, ndo kaanza pale. Mmefahamu hiyo? Akaanza hapo shaitani. Alqa lahuma bisautin khafiyin, aliongea nao kwa sauti iliyojificha, haikusikika sauti kwamba anasema nao, lakini ule wasiwasi wake, ushawishi wake kadili na nyoyo zao, akawakorokocha akawakorokocha, akawapambia, akawashawishi, liighwaihima, ili awapoteze wafanye kosa, na kosa alilotaka walifanye, bil akli minashajara, aliwachochea mpaka awawezeshe kula tunda la ule mti walioambiwa atakuukaribia wasiukaribie, sema hawa watakula hivi. Kaanza kazi yake shaitani kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, akawashawishi wafanye kosa mahala patukufu kabisa. Liyubdia lahuma, alijua matokeo ya kula matunda ya mti ule. Mara zote ukikatazwa kitu ujue kina hasara, sio unaonewa choyo. Ushaambiwa vyote kula isipokuwa hichi, kwa nini usijiweze? Lakini roho inakuja, kwa nini nikakatazwa? Tunda linavutia kama hivi, alafu linanukia vizuri, ndani ukilipasua nyama yake inapenda, yani unasogea unasogea, ndo kukaribia kwenyewe huko, alafu unadota tena, wala si chungu, tamu tu, ndo kukaribia kitu, unapiga hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua. Kwa hiyo akawashawishi shaitani, lengo walile tunda la ule mti, na anajua matokeo ya kula tunda lile litakuwa na matokeo ambayo yeye atayafurahia. Liyubdia lahuma min sawatihima, ili zidhihiri tupu zao. Liyubdia lahuma, ili awafichulie, awadhihirishie mauri anhuma, maeneo yao ambayo yalikuwa yamesitiriwa, min sawatihima, katika tupu zao. Wameumbwa viumbe hawa wawili, na baada ya kuumbwa hawakuwa uchi, waliumbwa kwenye sitara, walikuwa wana nguo zao za fahari kabisa za almasi wamevaa, wanaonana sura, Hawajaonana maumbile yao ya ndani, lakini wapo kama bibi na bwana. Hawajaanza lile suala la bibi na bwana bado. Mmefahamiana? Kwa hiyo wanaonana muonano wa dhahiri tu, kama mtu na kowaka wake, mtu na mfanyakazi mwenziwe au na mwanafunzi mwenziwe, wanakutana darasani, wanaongea, wanapeana kazi, wanasaidiana kazi za darasani. Walikuwa hivyo, hawajaanza yale mambo ya siri, mambo nani namna gani vipi, hawajafanya. Shaitani akajua wakila tunda hili shughuli yake itakuwa sio ya kawaida. Wamekatazwa, nitawafanya wafanye walilokatazwa. Basi akaanza kazi. Liyudhhira lahuma, ili awadhihirishie mwanamke huyu na mwanamume huyu, makana masturan, sehemu zao zilizokuwa zimesitiriwa, minal aurati, katika tupu zao, allati, ambazo yakbihu kashfuha, sehemu ambazo si jambo zuri kuziweka wazi. Katika mazingira ya kawaida, kama mtu mwenye akili yake timamu hawezi kutoka nje bila ya nguo. Ingawaje kwa dunia yetu ya sasa kuna kwa watu wanaoambiwa wameendelea, wanatoka nje bila nguo na wanakutana aura maeneo ya starehe au kwenye fukwe, si mnaona? Yaani hata zile sehemu zenyewe zinazostiriwa basi pamepita uzi tu, hata huoni. Unamuona mtu kama alivyozaliwa. Lakini kwa mazingira ya kawaida, mtu mwenye akili timamu, muungwana, hatoki hivyo mbele za kadamnasi za watu wakaonekana. Labda kwa wawili kama hao wanandoa, kwenye faragha yao ndo wanafanya hivi. Kwa hiyo shaitani alijua akilikoroga hapa, wakala matunda haya, habari yake itakuja kuwa hii na hii na hii. Wakala, na akasema shaitani, lakini nimesema hakusema kwa sauti inayosikika wala hawajamuona, lakini uwezo wake aliopewa, ana uwezo wa kudili na moyo wako, akakuambia kitu na ukasikiliza, akakupendezesha kitu na ukakipenda, akakuchukizisha kitu na ukakichukia. Kaanza hapo kazi yake. Kwa hiyo kasema si maneno dhahiri, kasema kwa njia ya ushawishi kama ilivyo hapo juu, fawaswasa lahuma, kaanza kuwashawishi. Katika ushawishi wake shaitani, qala, kasema, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, hakukukatazeni Mola wenu kutumia matunda ya mti huu, illa an takuna malakaini, jiongezeni na nyinyi mkila matunda ya mti huu. Sinaona matunda yalivyo mazuri, yani mkila matunda haya nyinyi mnabadilika hapo hapo, mnakuwa malaika, sio watu tena. Hadhi yenu inapanda tena, nyinyi mtakuwa mko juu, mtakuwa hivi. Au takuna minal khalidin, au maana nyingine ya tunda hili, mukila tunye hamfi, mtakuwa ni watu wa kuishi milele, hamna kufa tena. Yani mkila tu tunda hili mshakwepa kifo. Lakini Mola wenu amekukatazeni kwa sababu hapendi muishi, kakuwekeni kwa muda tu, hapendi muishi sana. Na nyinyi sasa hivi hamjawa na chati ya kuwazidi malaika, lakini mkila hili jiongezeni, mkila hili ndo mafanikio ya kila kitu. Ushawishi wa sheitani kule kwenye shari anakwambia ndo kunako kheri. We mwenyewe utapenda, jaribu uone, fanya mara moja, unafanya mara moja, unanogewa, unaongeza mpaka unakuwa chronic, mzoefu. Kwa hiyo kawaambia kwa lugha ya kujificha, si kwa maneno dhahiri, Mola wenu kakukatazeni kula matunda ya mti huu kwa sababu mtakuwa malaika, na sababu nyingine hamtokufa. Na yeye hana lengo la kukupandisheni chati muwe kiwango hicho, na hana lengo la kwamba muishi milele, amekuwekeni kwa muda tu. Mukila basi mshakwepa kifo na mtakuwa watukufu. Wa hadha tawdihu liwaswasati al-lain, hii iko wazi kwamba ndio wasiwasi wa huyu maluni, kawashawishi.
Naam, hiyo ni aina ya wasiwasi aliwashawishi maluni huyu, yani qala fi waswasatihi lahuma, kayasema haya maneno kwa njia ambayo hakusikiki sauti, ndo wasiwasi wenyewe. Kawashawishi, kawaambia, mafuhumu yake inaingia kwenye nafsi zao, wakafahamu ma nahakuma rabbukuma an akli min hadhihi shajara, Mola wenu hajakukatazeni kula matunda ya mti huu, illa karahiyatan an takuna malaka, isipokuwa kakukatazeni kwa sababu hapendi, amechukia nyinyi kuwa ni watukufu kama malaika. Au tusbiha min almukhalladina fil janna, au sababu nyingine iliyompelekea kukatazeni kula tunda hili, mkilila tu mtakuwa mnakaa kwenye janna hii milele, raha hizi hazitokatika tena. Na yeye hakuwa na lengo hilo. Mimi mwenzenu niko zamani hapa, sione hivyo, najua siri za maeneo haya, yari zenu, lakini wenyewe mimi nawashauri tu. Wakasamahuma, shaitani akawaapia, yani hayo maneno yake ya ushawishi kayapeleka kwa nguvu za kiapo, akawaambia inni lakuma lamina nasihin, mimi natoa nasaha, tunawashauri tu, mkipenda ushauri wangu sawa, hamkupenda basi, mkipenda mafanikio yenu kuleni hilo tunda, mtaona matokeo yake, mtakuja kuniambia. Yani maneno kama anayosema mganga vile, wakati mwongo mtupu. Shakwambia lete mbuzi hapa, we mwenyewe utafurahi, kumbe anataka kitoweo tu cha mwezi mmoja. Unaona bwana. Kwa hiyo shaitani kawaambia, waqasamahuma, amewaapia, inni lakuma lamina nasihin, mimi kwa wawili nyinyi ni mtoa nasaha tu, mwenzenu nipo hapa zamani, najua siri za hapa nyingi, mti huu siri yake na ujua mimi, unakutoeni huu kimaisha, mtakuwa watu watukufu na wakudumu milele. Halafa lahuma billahi, aliwaapia kwa jina la Allah kwa njia ya huo wasiwasi wake, ala dhalika, kuwathibitishia hilo alilotaka kuwathibitishia, hata khada'ahuma, mpaka akafanikiwa kuwahadaa. Waqad yukhda'u almu'minu billahi, Shekhe anasema mu'min huhadaika ukimpeleka kwa Mungu, ile athari ya imani yake ile, ukijua kucheza nayo unamuhadaa mara moja. Atatendeshwa jambo la dhambi kwa kuogopeshwa kwa Mungu. Na hawa ni waumini wanamjua Mola wao, na huyu maluni kawaapia kwa jina la Allah, kawapiga kule kule kwenye imani. Kadiri ukiwa shehe sana, na shaitani anakujia kule kule kwenye ushehe, hakujii kwa sura za uwasiwasi, kule kule ndo anakokupigia. Kwa hiyo hawa aliwaapia kwa jina la Allah ili iwe ni wepesi kuwashawishi kufanya lile analotaka wafanye. Na muumini huhadaika ukimpeleka kwa Mungu, ushamtajia Allah, ushamlainisha, ukitaka kumpiga mara moja. Qala al-Ulusi, Al-Ulusi amesema wa innama ubira bisighati al-mufa'ala lilmubalagha, imezingatiwa sentensi hii kwa njia ya mufaila ili kuonyesha uzito wake. Lianna man yubari ahadan fi fi'lin yajiddu fihi, mtu aliyechukua tenda ya kumshawishi mtu afanye jambo, juhudi yake inakuwa ni kubwa. Huyu mimi nataka lazima afanye hivi. Kwa hiyo mbinu zote nzuri nzuri zinazoweza kukubaliwa na moyo anayeshawishiwa atazitumia. Hachoki mtu kufanya hivyo, anakuwa na bidii sana, ndo mpaka akatumia lugha nzuri kama hivi. Inni lakuma lamina nasihin, mimi wallahi kwenu nyinyi mie si adui yenu, na wanasihi tu, kwa sababu siri za hapa nazijua, na ukizingatia kweli yupo zamani, maeneo hayo anayafahamu, basi mnaweza mkashawishika mara moja. Fadallahuma bighururi, Lakini naona muda unaenda. Hii hapa tuiweke leo kwanza, tutakuja kuendelea kutoka hapo kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Taishia hapo aya 21 insha Allah. Narudia tena, bismillahir rahmanir rahim. Qala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya 15 hiyo, fabima qala, akasema Iblisi, anzirni ila yaumi yub'athun, aya 14, naomba unipe muda mpaka siku ya kufufuliwa. Qala innaka minal munzirin, Allah akamwambia umepata muda, wewe ni miongoni mwa watakaopewa muda mrefu. Qala, akasema Iblis, fabima aghwaytani, basi ninakuthibitishia kwa kule kunihukumu kwako upotovu, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, ninakwenda kuwafungia kazi niwapotezee kwenye njia yako iliyonyooka, nitakwenda kuwakalilia kwenye njia yako iliyonyooka. Thumma la atiyannahum min baini aydihim, alafu nitakwenda kuwazunguka, nitawakalia mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kusotoni kwao. Kokote watakakoelekea watanikuta mimi nipo. Wala tajidu aktharahum shakirin, wengi wao hutowakuta wenye kukushukuru. Qala khruj minha, Allah akamwambia Iblisi, toka katika eneo hili, madhuman madhura, wewe umeshuka hadhi yako na ni mwenye kudharaulika, umefukuzika katika kheri zote. Laman tabi'aka minhum, na ninakuthibitishia unakwenda kuwashawishi, lakini wallahi yoyote kati yao atakaye kufuata, la amla anna jahannama minkum ajma'in, wewe na wao nyote nitajaza kwenye jahannam. Kwa hiyo wewe umekatazwa usimfuate shaitani. Kitendo chako cha kumfuata shaitani hili kosa lako mwenyewe. Huwezi kusema akanishawishi, nilikuwa sijui. Ushaambiwa usimfate, huyu ni adui yako, mtriti kama adui. Yote hayo hayasaidii, huyasikii ya Rahmani, unayasikiliza ya shaitani. Kwa hiyo unamwabudu. Yoyote kati yao atakayekufuata wewe na wao nyote najaza kwenye jahannam. Allah ndo kaamua hivyo. Wa ya Adam, na wewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi na mkeo kwenye hii shamba. Fakula min haythu shi'tuma, katika eneo hili kuleni mpendavyo, popote kwenye maeneo ya shamba hili. Wala taqraba hadhihi shajarata, lakini mti kama huu msiukaribie. Fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa ni katika waliodhulumu nafsi zao. Fawaswasa lahuma shaitanu, shaitani akawafungia kazi, kaanza nao, akawashawishi mtu na mkewe shaitani, liyubdiya lahuma, ili awadhihirishie, awawekee wazi, mauri anhuma, maeneo yaliyositiriwa kwenye miili yao, min sawatihima, katika tupu zao. Waqala, na akasema shaitani, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, hajakukatazeni Mola wenu kula matunda ya mti huu, illa an takuna malakaini, isipokuwa hataki muwe malaika wawili, mtakuwa watukufu sana. Au takuna min alkhalidin, au sababu ya pili mtaishi milele, na yeye hata hana lengo hilo kwenu. Wakasamahuma, na akaongea nao kwa kiapo, kazungumza lugha nzito. Inni lakuma lamina nasihin, akawaambia lakini pamoja na yote mimi nawanasihi tu, mimi nakupeni nasaha zangu, mkipenda sawa, hamkupenda si walazimishi, hiari yenu wenyewe. Ndo mtu mbaya alivyo, anakuwa mwerevu na kazi yake. Tunaishia hapo kwenye aya ya 21, 22 utakuja kuondokea darasa ijayo.
Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.